Bila shaka Irene Mchuma Udim hapo, shughuli muhimu zaidi kwa taifa la Kenya hapo siku ya Jumanne. Haya, tusonge mbele mtazamaji. Yamkini maseneta 30 waliochaguliwa katika bunge la seneti wakiwemo maseneta walioteuliwa wamehamasishwa hivi leo kuhusu shughuli za bunge hilo kabla ya kuandaliwa kwa kikao chake cha kwanza hapo kesho. Maseneta hao wameibua imani kwamba bunge la 13 litatekeleza majukumu yake ipasavyo, huku wakisema swala la kutathmini utendakazi litapewa umuhimu zaidi katika ajenda yao ya kutekeleza majukumu yao ya kutathmini utendakazi wa kaunti.
Sisi kama baraza la magavana tumekuwa na matatizo mengi hapo awali kulingana na mambo ya kisheria katika bunge, bunge la taifa, bunge la seneti. Tumekuwa na matatizo katika treasury, ile kuwasilisha pesa za kaunti kwa wakati, na mimi nataka kutumia nafasi yangu katika bunge la seneti kuona vile tunaweza boresha mambo ya ukatuzi, hasa kuhakikisha fedha za ukatuzi inafika kwa wakati.
We will be happy to join our colleagues who have been here with better experience to see how we can add our experience of devolution from the ground and then come to legislation and find how that can be strengthened. That is the drive.
Coming from the business world, there's a lot of legislations I know I'm going to push to ensure that the doing business in this country.
The Senate had had their own challenge, and what we are looking forward is that the main issue that we had had as Senate, the problem is that we don't have oversight fund. We use our salaries to go round in the county, so we feel like we have been pulled back. So what we are looking forward is we are going to push for oversight fund so that we can do our duty diligently and effectively.
When it comes to the work of oversight for senators, it is a bit challenging because we have no fund for oversight, and we have to depend on the Auditor General to do audit.